Heri ya siku ya wapendanao popote ulipo, na miongoni mwa tulionayo katika jarida letu hii leo, yumkini hali ya mambo bado si shwari Kongo DRC, maelfu wanaokimbia mapigano waelezea madhila wanayokabiliana nayo, na nuru yaanza kuangazia wakimbizi wa Syria walioko Jordan. Makala yetu leo siku ya Jumatano inamulika vijana. Kulikuwa na mjadala maalum hapa makao makuu. Basi kwa hayo na mengine mengi, jiunge nami Flora Nducha.
And influence your work. Before I
Sina shaka ujambo popote ulipo leo, ikiwa ni Februari 14 mwaka 2018, kama kawaida ni siku ya wapendanao. Mimi ni Flora Nducha. Basi tuanze uchambuzi wetu na Afrika. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, maelfu ya raia wanaokimbia mapigano jimbo la Ituri wanaelezea madhila wanayokabiliana nayo baada ya safari ndefu na ya hatari kupitia ziwa Albert kuingia nchini Uganda. Tupate taarifa zaidi na Patrick Newman.
Mtumbwi unakaribia kwenye ufuko wa ziwa Albert ukiwa umesheheni wakimbizi. Kila mkimbizi na kirago chake anachoona ni muhimu hapa ugenini, wilaya ya Hoima nchini Uganda. Nyuso za watoto hazina matumaini, kila mmoja na chupa yake. Kitu muhimu ni maji. Ingawa wamefika hapa salama, wakimbizi hao wameweka rehani maisha yao wakikimbia mapigano ya kikabila kwenye jimbo la Ituri nchini DRC Congo. Simulizi za walikotoka ni mbaya, ikiwemo wengine kuuawa na vijiji vyao kuchoma moto. Lakini Anita Mave ambaye aliponea chupuchupu anasimulia alichoshuhudia.
Wengine wamekufa kwa njaa, wengine wamekufa kwa bahari, hakuna usaidizi, hakuna chakula, tunaishi hivi vile vile sawa nyama.
Walioponea uhai wao, baadhi yao wamebakwa na kutekwa nyara, na ndiyo maana kasi ya kukimbia ni kubwa, na sasa wengine wanasubiri chombo kiwasili waweze kuvuka ziwa Albert na kuingia Uganda. Miongoni mwao ni Jack Bandiga.
Maiti ya bandugu yetu tunaona na macho, na ya pili tunaona watu wamekata na mupanga. Baraia wanakuwa ndani na mateso sana, mpaka sasa tunasema wengine ngari baraia wengine ngari ndani ya pori, hawajui fasi gani batatoka namna gani batapita huko, wengine wanakosa hata pesa kuvuka nayo.
Bado tuko na masuala ya wakimbizi. Tukiondoka katika madhila sasa tuelekee katika mwangaza na nuru. Nchini Jordan, wakimbizi wa Syria nuru imeanza kuangazia, na hii ni baada ya serikali ya Jordan kuamua kuwapa vibali vya kufanya kazi. Tupate maelezo kamili na Serena Cherobon.
Nchini Jordan hivi sasa maisha ya maelfu ya wakimbizi yamekuwa bora, ikiwemo kwa wanawake ambao ni mara ya kwanza kupata fursa ya kuajiriwa katika maisha yao. Miongoni mwao ni Sausan ambaye alikimbia Syria miaka 6 iliyopita na sasa ameajiriwa kwenye kiwanda cha nguo cha Jarash kinachotengeneza nguo za kampuni kubwa kama vile North Face na Lee.
Sitaki kupatiwa msaada. Mtu anapaswa kuwa na utashi wa kuhangaika na kutunza familia na watoto wake. Ni kweli kufanya kazi kunachosha, lakini mazingira hapa ni mazuri na tunafurahia.
Kiwanda cha Jarash kimeajiri wanawake 20 ambao ni wakimbizi wa Syria wakipatiwa ujira wa dola 260 kwa mwezi. Wafanyakazi wanapatiwa usafiri wa kwenda kiwandani na kurejea nyumbani pamoja na mlo na huduma ya malezi kwa watoto ambao wazazi wao wanafanya kazi kiwandani hapo. UNHCR ilianzisha kituo cha kwanza kabisa cha aina yake kwenye kambi ya Zaatari ili kusaidia wakimbizi kupata ajira kulingana na stadi walizo nazo pamoja na kuwapatia mafunzo. Tangu mwaka jana, serikali ya Jordan imetoa zaidi ya vibali 88,000 kwa wakimbizi wa Syria wanaoishi Jordan, ambapo asilimia 43 wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo, asilimia 19 sekta ya ujenzi na asilimia 13 uzalishaji. Asilimia 5 kati yao wote ni wanawake.
Naam, tutaendelea na uchambuzi wetu wa jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani, na unatupata kupitia UN News Kiswahili kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, usiende mbali. Muda si mrefu tutakuwa na makala leo Jumatano inaangazia vijana. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, tunaendelea na jarida kutoka Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Sasa tuangalie siku ya wapendanayo ambayo kama ada huadhimishwa kila mwaka Tarehe 14 ya mwezi wa Februari. Leo katika kuadhimisha siku hii, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA imetoa chonde chonde kwa kila mtu. Mnapoadhimisha siku hii, wakumbukeni watoto wa kike na wavulana wadogo ambao wanalazimishwa kuingia katika ndoa za shuruti wakiwa na umri mdogo. Tupate maelezo kamili na Siraji Kalyango.
Huyo mzee wa boma, mzee wa miaka ako na miaka 80, anataka kunioa na mimi niko miaka 16. Nikatoroka usiku.
Ni sauti ya binti wa miaka 16 kutoka nchini Kenya ambaye alisema aslan hatakubali kuolewa na umri huo mdogo. Katika kuadhimisha siku ya wapendanao hii leo, shirika la UNFPA linamtaka kila mmoja kuwa mlinzi wa kuzuia ndoa za utotoni, ambapo hadi sasa wanawake na wasichana zaidi ya milioni 700 wamekuwa waathirika wa ndoa za shuruti na za utotoni. Sababu kubwa ya ndoa hizo ni umasikini, na nyingi ya ndoa hizo hutokea katika nchi za kipato cha chini na cha wastani, ambako asilimia 26.7 ya wanawake waliolewa katika umri mdogo, huku bara Asia likiongoza kwa wasichana 4 kati ya 10 wakiolewa na umri wa chini ya miaka 18, likifuatiwa na bara la Afrika. Eurin aliponea chupuchupu baada ya kupata ujauzito akiwa na miaka 16.
Nilikuwa shule nikapata mimba, nikaambia baba yangu aje nirudi shule. Baba yangu akakataa, akasema nitakupena, nikakataa.
Naye Kabita mwenye umri wa miaka 16 kutoka Nepal
No estoy lista para casarme porque soy muy joven y necesito cumplir mi sueño.
anasema hawezi kuacha shule, kwani akifanya hivyo baadaye ni kuolewa mara moja.
Mi sueño es ser enfermera y quiero echarle muchas ganas.
UNFPA inasisitiza masuala matano ya kufahamu kuhusu ndoa hizo. Mosi, ndoa za utotoni sio suala geni, linatokea karibu kila kona ya dunia. Pili, wote wasichana na wavulana wanaweza kuozwa wakiwa watoto, lakini wasichana ni zaidi. Tatu, ndoa za utotoni zinapingwa duniani kote. Nne, ndoa za utotoni na mimba za utotoni vinashabihiana na ni hatari kubwa. Na tano, kuwawezesha wasichana ni muhimu sana katika kukomesha ndoa hizo.
Namna ahadi ni deni, nilikuahidi makala, sasa namwachia ukumbi Assumpta Massoi, na leo anazungumza na msichana Brenda Kimwantani. Huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Cape Town nchini Afrika Kusini, na yeye ni mzaliwa kutoka nchini Kenya. Alikuwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuhudhuria mjadala wa vijana katika muktadha wa Umoja wa Mataifa. Kwanza Brenda anaanza kueleza ilikuwaje hata akachaguliwa kufika hapa. Ungana nao.
Tulichaguliwa kulingana na ushiriki yetu katika shirikiano letu katika chuo kikuu. Shirika letu linaitwa UNASA, Chama cha Umoja wa Mataifa Afrika Kusini. Tunayo katika chuo kikuu. Sasa ilibidi tuwasilishe barua inayoeleza ni kwa nini unajiona uko unafaa kwenda New York. Alafu baada ya hayo tulikuwa na interview. Baada ya interview tukakuwa na debate. Tulikuwa na mjadala, lakini ilikuwa mfano tu. Ilikuwa mfano tu ili waweze kukagua ni kina nani wanaoweza kwenda kuwasilisha chuo kikuu. Kwa sababu mjadala huko kwenye Wyman si hapa New York, si rahisi. Unaweza ona ni wanafunzi wengi wametoka pande zote za dunia. Tuna wanafunzi wametoka China, wanafunzi wametoka Jamaica, wanafunzi wametoka Russia, na wote wana uwezo kujadili, na tuna mjadala si mjadala tu, tunaiona ni kama pia ni competition.
Kwa hiyo ina maana unasema kwamba kule waliwaambia muandike.
Nilianza ni kwa sababu nina historia ya kushiriki katika mijadala aina hii.
Nilianza nikiwa 12 nadhani, 12. Nilianza kule Nairobi. Kule Nairobi tuna mjadala moja inaitwa EA Afrika Mashariki. Kenya, Uganda na Tanzania. Wanafunzi kutoka nchi zote tunakuja pamoja na tunafanya na tunajadili kuhusu masuala tofauti. Lakini leo tofauti ni mjadala huku New York ni pana, alafu pia inafanana mambo yanayotokea katika mijadala huku hapa kwenye makao makuu. Lakini sasa tunaongea kuhusu amani na usalama, jinsi tutavyoweza kuendeleza amani, kuunganisha usalama na uchumi na siasa na jinsi inavyotuathiri. Tunajadili jinsi msaada wa kibinadamu na msaada wa maendeleo ni tofauti na jinsi tunavyoweza kuwezesha nchi katika bara la Afrika kujitegemea. Na kwa hayo tumeona ni vyema sisi kama wanafunzi wa kutoka bara la Afrika kuja hapa na kuona jinsi tunavyoweza kuweka mawazo yetu na matakwa yetu. Saizi tunajadili msaada, swala la msaada. Lakini ukiona namna watu wanaotoka nchi kama Amerika, Ulaya, Australia hawana uzoefu wa mashida tunayokabiliana nayo katika bara letu la Afrika. Ndio maana utaona wakisema wakijadili ya kwamba msaada wa binadamu upunguzwe. Inaniuma sana kwa sababu hao ndio wanakaa pembezoni wakati wa mama, vijana na watoto katika bara la Afrika wanakabiliana na mashida, lakini natarajia kubadilisha